Sasa nadhani mwenyewe umeshafuatilia, ushamuona ndugu yangu jinsi alivyokuwa kwa sasa hivi. Yeye alikuwa sio mtu wa pombe, lakini sasa hivi pombe na yeye, yani bangi na yeye. Sasa hivi yani amekuwa ni hovyo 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 hovyo. Kwa hapo ukiangalia yani aise, yani mimi ananichanganya sana ndugu yangu. Sijui hata nifanyeje ndugu yangu.
Oh.
Yaani ndo fanyeje yani?
Dozi. Dozi. Ah! Nyie mapenzi yanaua nini ujue? Unajua ndugu yangu. Sio kama sikuelewi, na kuelewa vizuri sana brother. Lakini kwa Dozi ninavyomwamini mimi hapa, sio mtu wa kutesa mapenzi. Ila kama kweli Dozi yanamtesa hivi hivi, mimi na wewe nani brother? Yanaua. Ah!
Yaani ukiangalia sisi hapa kwenye familia yetu tulikuwa na baba, tulikuwa na mama. Lakini kwa sasa hivi tushampoteza baba, tushampoteza mama. Ushaona? Kwa hiyo sisi tupo wawili. Kwa hiyo mimi yani ni mimi na kaka yangu, kaka yangu na mimi. Na sasa hivi yani yeye ndo angetakiwa, yeye si mkubwa, atakuwa kunielekeza mimi, bwana mdogo wangu kuna kitu hiki unakifanya sicho, na hiki wewe utakuwa ufanye hivi hivi hivi, lakini yeye kila yani imekuwa tafarani yani. Sielewi yani shida nini?
Oh. Ndio maana Dozi ameamua kuhamishia upendo wake kwa yule mwanamke. Huwezi kuchukua upendo wa wazazi, upendo wa baba na mama, leo duniani hawapo, kahamishia kwa mwanamke, ni maumivu. Dozi kafanya hivyo. Sikufichi ndugu yangu. Dozi kaamua kumpenda yule mwanamke kama ndiye baba yake ndiye mama yake. Nimemkuta hapa brother. Hapa simu iko pembeni, kalala kajiachia. Ah!
Wewe mwenyewe nakumbuka hata siku ya kwanza nilivyokuambia, ukasema ah, hapana, hawezi kuwa kama hivyo. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku wewe mwenyewe leo kwa macho yako umekuja umemuona.
Nimeona, nimeona, nimeona.
Yaani mimi ninachojishauri yani ni kwamba tunamsaidia vipi? Tunamsaidia vipi yani?
Unajua juzi amekosa na treni. Juzi amekosa na treni lini? Hii kama kiembe la abiria linakwenda linarudi. Dozi anatembea na reli. Oh ni pwa, Dozi amenyoosha. Asingekuwa yule Masai anatoa ng'ombe relini yule, ndo kamtoa Dozi. Masai, nasuka Masai ana akili. Masai wana wengi. Masai kamnusuru Dozi relini pale. Treni hiyo Masai karuka kamtoa ndugu yetu. Eh.
Sasa tunamsaidiaje?
Ah.
Yaani tutafakari kwamba vipi tunamsaidia.
Wazo zuri. Na hayo ndio majibu. Na hayo ndio la msingi. Mwarabu asumbui. Iwe siwe, Wande lazima arudi nyumbani.
Atarudi vipi na sasa hivi na yani ndo sasa hivi ndo kisha data kabisa kwa yule mshikaji. Yaani yule mshikaji yani
Alafu yule mshikaji chambe chambe zimo. Mwarabu mjanja, zile pa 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 zimo.
sasa si ndio hicho. Yule sasa hivi yani yule Wande alikuwa anampenda sana Dozi.
Ah.
Lakini sasa hivi kishaona yule mshikaji kaja hapa mtaani kahamia hapa nini? Hizi hazimsumbui, hela zipo.
Zimo, zimo. Na maisha yetu ya mtaani hapa ni toka ndo tule. Wande kachoka. Sina mwanangu. Sema Wande pisikali ujue.
Hivyo sasa yani hicho ndo kinachomchanganya ndugu yangu yule.
Pisikali ujue yule.
Sasa mimi hata sielewi tunamsaidia vipi ndugu yangu.
Ah!
Mimi nakusikiza wewe ndugu yangu, tunafanyeje?
Oh.
Tumsaidie ndugu yangu. Unamuona mwenyewe yani anazidi kuharibikiwa kila kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuharibikiwa. Tunafanyeje?
Nimechoka mwili na roho kaka.
Mimi nakutegemea wewe ndugu yangu, tunafanyeje?
Changamoto. Sasa ndugu yangu hapo, kwa tukubaliane kumnusuru bwana Wande arudi mjengoni. Cha kwanza.
Ehe.
Huyu mama yangu nakwambia ana wiki mbili huyu.
Nani?
Dozi tukizubaa wiki mbili huyu ana ujue. Amekoswa na treni juzi lelini pale. Sijapenda tu kukwambia ndugu yangu. Amekoswa na treni Dozi. Tampoteza tufanye masiara. Sasa kwa amani, kwa shari, kwa ubaya, Mwarabu inabidi aachane na Wande. Wande arudi nyumbani, tamkosa Dozi.
Lakini ukiangalia yani Dozi yani kahangaika sana kuhusu Wande, lakini Wande bado haelewi kuhusu yule mshikaji yule Mwarabu. Sasa tunafanyeje yani jinsi yako yani mimi hata sielewi yani.
Nikumbuka mshikaji alikuwa anajinyima, Anaungaunga, WANDE anakaa katulia, maskini ya Mungu, wanapendana, ukienda wanacheka, wanafurahi. Au yule Mwarabu mshazi.
Ah, mshenzi kweli kweli yani. Yaani mshenzi kweli kweli. Yaani hata sijui sasa tunafanyeje. Yaani tu hapa tujadiliane tujue kwamba tunafanyeje. Ili mradi kwamba WANDE arudi kwa Dozi.
Sasa Pendo, nikwambie kitu.
Mhm.
Unajua mimi kuna kitu nataka unisaidie. Ndio maana tangu juzi nakwambia Pendo njoo, njoo, auji wala nini, sema kwa sababu tumekutana hapa, ngoja nikwambie kitu ninachotaka kukwambia.
Mhm. Kitu gani hicho?
Mimi mwenzako sikiza, kuna vitu yani kuna kitu kimenifika hapa.
Kitu gani shoga yangu?
Yaani kinanifanya nikilala usingizi, yani nikistuka, si yani usingizi hauji tena, nikila nikikumbuka hicho kitu sili tena, yani nakuwa nimevurugwa.
Mm.
Mimi bwana, kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Dozi.
Kafanyaje?
Hajafanya hata kitu. Mimi nataka uwe na yani nataka hivi uwe na mahusiano naye. Alafu mimi nitakulipa. Yaani kwa sababu yule mkaka mimi nilikuwa mpenzi wangu. Sasa hivi mimi sio mpenzi wangu tena, mimi nishapata mwanamume mwingine, nafanya mambo mengine, nina maisha mengine.
Mhm.
Lakini sasa yeye kawa kama chizi, yani anakunywa pombe, yani kachanganyikiwa, lakini najua ile kachanganyikiwa kwa sababu tu ya yani kuwa mbali na mimi au kukosa mwanamke. Lakini mimi naamini wewe ukiwa naye ile hali itamtoka. Sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie hivyo tu.
Sasa wewe unaamini kwamba nikifanya hivyo itakuwa itasaidia?
Mimi nakwambia itamsaidia kwa sababu ule uchizi wake ule maanake atakuwa kichizi sasa. Kwa sababu ana mwanamke, lakini mimi naamini akiwa na msichana tu yule hawezi kuwa hivyo.
Lakini kumbuka kwamba anakupenda wewe, hataki mwanamke mwingine itakuwaje?
Hata kama ananipenda mimi nataka kwanza tujaribu hii, kama ikishindikana tutajua, lakini hebu jaribu. Kwa sababu unajua nini? Namuonea huruma watu tena, kila ninapopita mtaani watu wananisema mimi tu. Kila ninapopita mtaani watu wananisema mimi. Yaani sasa hivi unavyoniona ndio kama hivi unavyoniona napita vichochoroni. Naogopa kupita barabarani, napita kwa kujificha ficha maana kila ninaikutana naye. Sana mimi shoga yangu unajua tena maisha, mimi familia yangu inanitegemea. Umeona kwa ukaona nishapata mtu mwingine na huyu ana uwezo. Ngoja nibaki na huyu. Na familia yangu yote wamemkubali huyu Mwarabu, watu wote. Maana Mwarabu akifika kwetu ana mbwembwe hatari. Kurudi kwa Dozi siwezi. Yaani sio kama roho inaniumi. Roho inaniuma lakini siwezi kurudi.
Sasa itakuwaje? Maana simjui sasa itakuwaje?
Kiza nikwambie, mimi nitakulengesha. Nitakulengesha utamuona tu. Nitakulengesha ni muone, nikwambie mkaka mwenyewe ndio yule pale.
Basi sawa, haina shida. Mm.
Kwa hiyo utanisaidia shoga yangu.
Nitakusaidia kama itawezekana. Haya, kwa maana kama itashindikana itabidi sasa sijui sasa tutafanyaje.
Hamna bwana, mimi najua ishindikana, wewe si mwanamke bwana, mwanamke mwanamume anakushinda vipi mwanamke?
Basi haya, shoga yangu.
Poa basi, si unaenda hivi?
Mm.
Tuondoke.
Haya.
Nini? Wewe WANDE nini?
Nani WANDE sasa?
Sasa nini? Oh, ina oh, ina hela hapo nkale na kabwa.
Wewe mwenyewe una lolote babu, vipi wewe babu wewe?
Oh, nijue wewe. Wewe.
Babu vipi wewe? Vipi? Vipi? Naona tulia, tulia kwanza, tulia, tulia.
Oh, nani wewe ni wewe?
Wewe usichukulie poa ujue.
Oh,
Yaani nipige kikumbo afu mtu mwenyewe kumbe hata shilingi 10, hata shilingi 100 huna mfukoni yani. Wewe vipi babu?
oh, WANDE. Sawa.
Unasemaje?
Wewe fanya.
Wewe. Hem, chukua libu kwenda ukale kwanza.
Wewe kama mimi unanipa hela.
Mnalewa lewa tu hapo wewe, nyinyi hamna watoto wa kada afu mko mapechi ya lolo.
Wewe wako nkawe mimi, wewe kaka yenu.
Kaka wapi bwana mshamba wewe?
Oh, ah, wewe chukua hiyo viatu nimekuuzia.
Hem, jikatae huko.